Hii ni YouTube ya EastAfricaRadio. Mimi ni Sangu Joseph na huu ni mwendelezo wa kuleta zile taarifa ambazo zime trend kwa sasa Tanzania, na kama ambavyo unajua Afrika Mashariki, dunia kwa ujumla pamoja na Tanzania tunasumbuliwa na janga hili la Corona. Basi tumekuletea taarifa mpya kuhusiana na Corona, na taarifa hii inatokea kunako Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Bwana Ummy Mwalimu leo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameripoti kitu kuhusiana na hali ya wagonjwa wawili ambao walikuwa wakiugua Corona katika mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam lakini pia pamoja na mkoa wa Arusha. Taarifa yenyewe ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri Ummy ameandika kuwa habari njema. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameripoti kupona kwa wagonjwa wawili wa COVID-19, mmoja ni kutokea Dar es Salaam na mwingine kutokea Arusha. Aidha, katika taarifa hiyo Waziri Ummy ameeleza kuwa amesema kwa sasa mkoa wa Arusha hauna mtu yoyote mwenye maambukizi ya virusi vya Corona. Lakini pia akawasisitiza Watanzania kwamba hakikisheni mnaendelea kufuata maelekezo ya wataalamu ili kuhakikisha kwamba mnajikinga na maambukizi haya ya Corona. Basi inawezekana kwa unajiuliza, je, mpaka dakika hii tathmini ipoje? Hali ya kupona, hali ya watu wanaougua, lakini je, na mtu ambaye alibahatika kufariki. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wametoa takwimu rasmi kuhusiana na hali ya Corona kwa sasa Tanzania. Mpaka dakika hii hakuna kisa, mpaka leo hii manake Aprili 7, hakuna kisa chochote ambacho kimeripotiwa juu ya maambukizi mapya ya maambukizi ya virusi vya Corona. Lakini pia hakuna total case ama kesi za ujumla ambazo zimekuwa confirmed kwa Tanzania ni kesi 24. Kifo ni kimoja, lakini pia total recovered kwa maanisha kwamba idadi ya watu ambao waliathirika na Corona wamepatwa kupona mpaka dakika hii ni wapo watano. Lakini pia watu ambao wako chini ya uangalizi mpaka dakika hii hapa wako 366, lakini watu 375 wenyewe walikuwa karantini kwa muda siku 14 na tayari wameshamaliza, na wengine ambao mpaka dakika hii wanaendelea karantini wako 72. Sawa, mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelee kubonyeza alama subscribe hapo chini ili kila mzigo unapopanda uwe wa kwanza kupata pindi notification inapokuja kwenye akaunti yako. Basi nikusihi tu pita pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter ya @SanguJoseph ili upate story mbalimbali ambazo nakuwa nimekuwekea, ikiwemo interview za viongozi pamoja na makala mbalimbali.